Mimi ni Eriki na mimi na fundisho langu kama Eriki, wewe komaa na fundisho lako, usiniingilie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila mara akomae vile Mungu alivyomwita. Ukiona siku nakwambia katete udongo wako wa biashara, ujue siku hiyo tunatembea na upako wa udongo. Utajua upako wa udongo unapatikanaje, ndio utaukuta katika kufundisha. Utaelewa, utaisoma nao. Beba ile udongo lako. Mama mmoja Anglikana akasema, mtumishi, nakuja kushuhudia kitu. Sijaja kushuhudia madhabahuni, nilikuja kwenye kongamano lako. Naongea hata sauti nipunguze kwa sababu hawako mbali. Kongamano lako nilikuja, ulisema kongamano la udongo. Nilibeba udongo, niliukamata ule udongo nikampelekea mwanangu Kinondoni. Nilipompelekea mtoto wangu Kinondoni, magonjwa ndani yalikuwa haeleweki, magonjwa jukuu zangu kila siku, mambo haeleweki. Nilipopeleka ule udongo kusambaza ndani ya ile nyumba ule udongo, mpaka hivi ninavyoongea magonjwa hakuna. Baba, weka kongamano lingine la nje tuje.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwache mtu na kile ambacho anaamini na Mungu wake, na ni mwongozo wa Biblia, ni neno la Mungu, mwache afanye.
Amina. Yes. Yes.
Inaeleweka vizuri? Fanya vitu vikubwa ndani ya kanisa. Ngeukie mwenzako mwambie tuache kuishi maisha ajabu ajabu. Mwambie tukitoka hapa kila mmoja awe na kitu cha kufanya kupitia neno la Mungu. Anasema utabarikiwa kwa baraka zote.
Amen.
Baada ya nini? Kulisikilia neno, kuliishi neno sawa na jinsi lilivyo.
Amen.
Neno linavyokutaka uwe, unabarikiwa, unakuwa mbarikiwa. Mimi ukanilani hapa ni ngumu. Mimi ukinilani mimi unajichelewesha. Kwanza unapoteza muda hata kufanya kazi nyingine. Ukiniloga mimi unajichelewesha. Karoge wengine hao, kakalia, ukifika madhabahuni anza kulala. Wavue samaki. Mimi sivui samaki. Nimekuja kuvua roho za watu zimjue Yesu Kristo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Karoge huko, hapa uniloge mimi, uniloge ngo. Ngo. Nitafika mahali ambako Mungu amenikusudia nifike, nitafika.
Amina.
Tena mchana kweupe ukiniona ukinishuhudia kwa macho yako mawili matatu, utajua wewe kama una manne au 10, utajua wewe unanishuhudia. Kwa sababu Bible imesema utabarikiwa kwa baraka hizi zote. Na mimi leo nasema kwa ajili yako, wewe ni mbarikiwa.
Yes.
Nenda ukabarikiwe kwa kazi unazozifanya, nenda ukainuliwe kwa mambo unayojishughulisha kwayo.
Yes. Jesus.
Neno la kwenye Biblia hii pale pameandikwa kwenye Yeremia 1:19 kwamba atashindana lakini hata tushinda, kwa maana Mungu atakuwa pamoja na mimi. Kwa kumbe mtu akiamua kulichukua hili neno la Mungu akaenda kaliweka ndani ya biashara yake lile neno, amen, kwamba mimi sitakubali mtu yoyote anishinda, awe mchawi wa kabila lolote kwenye aka mtaa au popote, hataweza kuizuru biashara yangu. Kumbe inawezekana. Nikanajijibu mimi mwenyewe, inawezekana. Amen. Nikasema mtu akichukua hili neno akasema mimi kuanzia leo hakuna ambaye anaweza kuniloga kwenye maisha yangu. Kumbe inawezekana. Nikanajijibu mimi mwenyewe, inawezekana. Nikasema kumbe mtu akilichukua hili neno akaliweka ndani ya moyo wake akasema kuanzia leo watoto wangu wanakoenda popote masomoni hakuna mchawi au yoyote darasani ambaye anataka kumfunga mwanangu. Kumbe inawezekana. Nikanajijibu mimi mwenyewe inawezekana. Nikasema haya, kwa mfano mtu achukue hata duka aseme kuanzia leo mimi duka langu litaendelea kuongezeka siku hadi siku, tarehe hadi tarehe. Je, inawezekana? Nikanajijibu mimi mwenyewe inawezekana. Nikasema kumbe maisha tunayoishi, kumbe hatulishiki neno. Tukilishika neno inawezekana tukawa mbali zaidi ya hivi tulivyo leo.
Amen.
Usijidharau, wewe ni mtu mkubwa. Hujajiona hivi ulivyo kwa sababu hujaliishi neno. Anza kuliishi neno utaona. Usifanye vitu vya kubahatisha, fanya vitu vya uhalisia, vitu ambavyo unajua uko na vielewa. Fanya vitu hivi, fanya vitu ambavyo una uhakika kwamba kitakuwa kinatokea. Tatizo ni mnafanya vitu vya kujidhoofisha, unabahatisha, unasema sijui kama nitaweza, kwani nijaribishe hii biashara, sijui kama itaweza kwenda, Mungu anisaidie. Unafanya kwa kubahatisha. Yaani hata kama biashara ndogo unatembeza Maji yang'ae, peleka ukiamua kuyasugua na udoki yasugue vyovyote vile, ili mradi tu yawe tofauti na matembele ya watu wengine. Ndani ya hayo matembele unaenda kujenga nyumba yako, unaenda kufanya mambo makubwa, utasomesha uzao wako. Usijisahau, usijione uwezi, wewe unaweza, ila isipokuwa ulikuwa ulijui neno.
Amen. Amina.
Utajiri na heshima ziko kwa watumishi wa Mungu.